Yes, bwana mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia ama kutembelea kwenye YouTube channel yetu, nikukumbushe tu ya kwamba kwenye video yako chini hapo mkono wa kulia yapo maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa maandishi alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea, fanya kama unagusa na hiyo alama kengele. Na ukishafanya hivyo ndio utakuwa umeshajiunga kuwa mwanafamilia wa Nyundo TV. Naam, kama inavyofahamika kwamba dirisha kubwa la usajili mpaka sasa lipo wazi, ambapo vilabu vyote nchini vimeshaanza kuonesha makucha yake kwenye swala zima la usajili. Na mwanzoni kabisa klabu ya Simba ilikuwa ya kwanza kuonesha mchezaji wake ambaye alikuwa amesajiliwa ambaye ni Fili. Baada ya pale ni siku iliyofuata na klabu ya Yanga na yenyewe imekuwa wakamtangaza mchezaji wake ambaye alikuwa ni Kambole. Na vilabu hivi vimekuwa ni vilabu vyenye ushindani mkubwa, mara nyingi kama sio mara zote vimekuwa ni vilabu ambavyo huwa vina tabia kupokonyana wachezaji. Utakuta kama kuna mchezaji ambaye ameshafanya mazungumzo na Simba, baada ya muda utasikia kwamba ni mchezaji wa Yanga. Au unaweza kukuta kwamba mchezaji ameshafanya mazungumzo na Yanga, baada ya muda utakuja kuambiwa huyu ni mchezaji wa Simba. Basi hii ni kawaida ikitegemea kwamba hawa ni watani, na ubabaifu huu si kwa mara ya kwanza, ni mara nyingi tu imekuwa kwenye hali kama hii. Na kubwa kabisa siku ya leo, klabu ya Young African usiku huu imeweza kufanya tukio moja zito. Ni tukio ambalo limeweza kuwashusha wachezaji wawili wa kigeni. Mchezaji wa kwanza ni mlinzi wa kimataifa kutoka nchini DRC Congo ambaye anajulikana kwa jina la Joyce Lomalisa, na wa pili ni mshambuliaji wa kimataifa kutoka nchini Angola ambaye anajulikana kwa jina la Adriani Belamilo Yona. Young African imeweza kufanya taarifa hii kuwasili ni mara baada tu ya kuona kwamba kumekuwa na gumzo kubwa baada ya wao kuwa wamefanya usajili. Na hii ni mbinu ambayo Young African wameamua kuitumia kwa sasa kuwashusha mastreka hawa kimya kimya, na nahisi huu utakuwa ni mfululizo kama walivyoanza. Bwana, hii ndio taarifa ambayo tumepanga tukuletea kwamba klabu ya Yanga usiku huu imeweza kuwashusha wachezaji wake wawili wa kigeni, ambayo wa kwanza ni mlinzi wa kimataifa na wa pili ni mshambuliaji wa kimataifa.